Hifadhi ya Taifa ya Tarangire inasifika sana kwa kuwa na idadi ya makundi makubwa ya tembo, nyati, simba na wanyama wengine ambao huonekana kirahisi na kwa ukaribu sana.
Karibuni sana Hifadhi ya Taifa Tarangire. Ni moja kati ya hifadhi tano zilizoko kanda ya kaskazini, ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 2850, na hifadhi hii imeanzishwa mwaka 1970. Tuna vivutio vya wanyama mbalimbali, wakiwepo tembo, wakiwepo nyati, wakiwepo aina tofauti tofauti za swala, wakiwepo tusiwasahau wanyama wadogo ambao ni jamii ya amphibia. Kuna kobe, kuna vyura kwenye maeneo yenye maji. Lakini tusiwasahau pia wanyama watambaao kama vile nyoka na mijusi. Na hapa Tarangire pia tuna chatu wakubwa ambao wanaonekana kwenye maeneo ya Silalei ambao wako karibu na maeneo ya maji.
Lakini katika miaka ya hivi karibuni umeibuka utalii mpya na wa kisasa na ambao unavutia katika hifadhi hiyo hiyo ya taifa ya Tarangire. Na utalii huu ni wa vichuguu na mibuyu.
Vichuguu ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Tarangire viko vya urefu na ukubwa tofauti tofauti kulingana na eneo ambapo wadudu wamejenga vichuguu hivyo. Ni mojawapo ya kivutio ambacho kipo ndani ya hifadhi, na vichuguu vipo vingi, lakini pia kuna wageni ambao wanakuwa na interest ya kuja kuviona na kuviangalia, japokuwa sio wageni wengi sana wanauelewa wa kichuguu. Kimsingi kichuguu kinatengenezwa na mdudu ambaye anaitwa mchwa, na mchwa anatumia takribani miaka 5 kufikisha kichuguu kikubwa. Na mchwa wako wa aina mbili. Kuna mchwa ambao ni askari ambao kwa ajili ya ulinzi wa malkia ndani ya kichuguu, lakini pia kuna mchwa kwa ajili ya kuleta chakula. Ili kichuguu kiweze kuendelea kuwepo katika mazingira haya ya ekolojia ya Tarangire, kinahitaji yule malkia pia awe hai.
Unapofika Hifadhi ya Taifa ya Tarangire utafurahia sana uwepo mkubwa wa makundi mengi ya tembo, lakini kuwepo pia na idadi kubwa ya miti ya mibuyu. Tembo na mibuyu, mibuyu ni aina ya miti ambayo ni mikubwa kuliko miti mingine. Tembo ni mnyama ambaye naye ni mkubwa kuliko wanyama wengine. Sasa Tarangire tumebahatika kuwa na tembo na mibuyu. Maana yake ni nini? Tuna uwezo wa kuona miti ambayo ni mikubwa zaidi duniani, lakini pia tuna uwezo wa kuona wanyama ambao ni wakubwa zaidi duniani. Na inakuwa na urahisi unapokuja Tarangire kuona uoto huo wa asili. Lakini pia kuishi kwa kuwa na idadi kubwa ya tembo hawa, wana uhusiano pia kidogo na mibuyu hii iliyopo, kwa sababu tembo hujipatia magome ya miti ya mibuyu, na kwenye kutoa magome ya miti ya mibuyu hiyo wanapata maji. Lakini mbali na hapo, huwa pia tembo, makundi ya tembo huwa yanazunguka mibuyu wakati wa kiangazi, ikiwa kwamba ni miti ambayo inawapa kivuli, kwa sababu kipindi cha kiangazi unakuta maeneo mengi sana miti mingi imeshadondosha majani, lakini mbuyu unaweza kuwa ni sehemu moja ya wao kupumzikia.
Wageni wengi nje na ndani ya nchi ya Tanzania huja kwa wingi kutizama hasa vichuguu ambavyo vimetamalaki katika hifadhi hii na kupeana nafasi katika muonekano tofauti tofauti na wa kuvutia.
Tarangire kama Tarangire ni hifadhi ambayo ni nzuri sasa kwa ajili ya tembo. Kuna vichuguu vingi sana, na vichuguu hivi, kuna vichuguu na kuna mchwa ambao wanajenga vichuguu na kuna mchwa ambao wako chini ambao vile vile wako kwenye kichuguu. Lakini Specifically tuende kwenye tembo na mibuyu. Mbuyu, kwa nini unaitwa mbuyu? Mbuyu ni mti ambao sio mti ambao unaweza kupasua mbao, lakini ni mti ambao ni very soft ndani yake na ni mzuri mno kiasi kwamba unaishi miaka mingi kuliko mti wote ambao tunaofahamu sisi. Na kwa Kiingereza tunauita baobab, au kwa jina lake la kisayansi unaitwaga Adansonia digitata.
Uzuri wa Tarangire National Park iko na maliasili tofauti tofauti. Mojawapo wa kivutio kikuu ni tembo na mazingira yake yanayokuwa yanajichanganya kila mwenendo unaoenda.
Wageni wetu wanapenda kutembelea hifadhi ya taifa ya Tarangire kwa sababu tu ya hifadhi inavyojulikana kwa umaarufu wa tembo wengi, tuna mibuyu mingi, alafu pia sasa hivi tunakuja kwenye utalii wa vichuguu. Tuna vichuguu vingi kulinganisha na hifadhi zingine, ambapo inafanya ni kama kivutio kikuu kwenye hii hifadhi yetu hapa.
I'm John, and we're from just outside of Toronto in Canada.
I'm Annette.
Mimi natokea Canada pamoja na mke wangu na tumekuja hapa hifadhi ya Tarangire kuona utalii wa vichuguu, mibuyu na hata tembo. Lakini tembo hawa wanasifika sana barani Afrika kwa ukubwa wake. Kiukweli, na nimefurahia sana. Tumekuja kutimiza ndoto yetu mimi pamoja na mke wangu, na tumekuja kuthibitisha usemi wa Tarangire ni the paradise of elephants.
Vivyo hivyo hata kwa upande wa mibuyu mikubwa ambayo imekuwa na mwonekano mzuri na wa kitofauti, ambapo vichuguu na miti mikubwa ya mibuyu sio rahisi kuikuta katika hifadhi zingine hapa nchini.
Unapokuja jitahidi pia, unapokuwa na hawa madereva tour, maguide, waulize historia ya mibuyu iliyopo, waulize historia ya tembo. Lakini pia unapofika Tarangire kwetu usisite kufika maofisini, sisi wahifadhi tupo, tutawapa taarifa yote husika inayohusiana na historia za mimea na wanyama.
Kwa mwaka wa 2023 Julai mpaka mwezi Disemba mwaka jana, hifadhi ya taifa ya Tarangire imekuwa ikipokea wageni wengi wa ndani na nje ya nchi kutokana na mandhari nzuri iliyopo, uoto wa kipekee wa asili, nyanda zenye kuvutia na wanyama wengi na ndege wanaoweza kukufanya uendelee kuwatizama.
Hifadhi hii imeweza kuwa na wageni wengi. Ukijaribu kupata idadi ya wageni wa nje kwa mwaka 2020-2023 tumeweza kupata wageni wa nje ambao ni kiasi cha 160,000 kutoka mwezi wa 7 mwaka jana mpaka mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini wageni wa ndani tumeweza kupata wageni 26,090.
Kwa hiyo tunaona utalii unazidi kufunguka, lakini pia tunaendelea kuwakaribisha waje wengi zaidi mwaka huu, na sisi tumejipanga kuhakikisha miundombinu ya barabara, lakini pia miundombinu ya malazi na yenyewe tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo tunajipanga zaidi kuhakikisha na wale wageni ambao wanapenda kulala basi waweze kupata maeneo mazuri ya kulala. Nipende pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha Watanzania, hasa wale ambao wanapenda adventure na kuwa karibu na nature zaidi, waweze kutembelea Hifadhi ya Taifa Tarangire, alafu watalii kupitia hizi walking safari, safari za kutembea kwa miguu ndani ya hifadhi. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania, tusikae tu kwenye magari, tutembee pia, ni sehemu ya mazoezi, unajenga afya na unatembea kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa, hewa ni safi, na tumejipanga katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa wageni wetu tunauzingatia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha na wasiwe na hofu.
Tarangire, the paradise of elephants.